Katika mjadala wa leo baina yangu na Ali Mbarak na Mbarak Said, palipamba moto pale wakati Ali Mbarak alipozishtua fahamu za Mbarak Said ambaye aliyesimulia matukio ya kutamausha kuhusu kumbukumbu zake. Mbarak Said ametusisimua kwa kutupa hekaheka za Ali Kaju, Ali Sungura, Ahmed Brek, Kembo, Mzee Mudu, Badi Ali na wengineo. Malumbano baina ya Kenneth Matiba na watu wa Nairobi vile vile. Kwa hivyo tega sikio lako tusikize mjadala wenyewe.
Unaonaje yani wakati wako wewe tuseme wapenzi wa mpira kwa attend mechi stadium nini ilikuwaje, na timu hamasa za matimu hizi wakati wako wewe ulizionaje?
Timu gani?
Timu zote za Mombasa yani, kwa sababu in general
Timu kulikuwa na mpira ajabu, kulikuwa na ushindani, kulikuwa na timu wote. Wajua kufaulu kwa ligi na klabu inategemea wale viongozi wa zile klabu. Ikiwa zile klabu zina viongozi barabara, utafahamu. Kulikuwa kuna Ahmad Shirazi Kesa, ile Mwenge aitwa Liverpool siku hizo, wale walikuwa na Baniani
Sankaramu.
inasha
wanaisimamia, utafahamu. Alafu timu nyingine ndogo ndogo zilikuwa na ghera ghera kama Wananyuki, sisi Dundee, utafahamu.
ghera za mtaani Chalisa
Timu za mitaa walikuwa na ghera.
mita.
Ukawa mpira kuna ushindani kweli kweli, ushindani hali ya juu na uganga na nini.
Maana nakumbuka wakati wa Faisal na Mwenge, wakati ule stadium inajaa ajabu. Sisi watoto tukilipa
Wow, sasa
Kabla ya mechi miezi 3 yazungumzwa, kama vile Tanzania Yanga na Simba.
pen tatu mwaka
Sasa na Liverpool
Paingia kwa pen tatu kwa somni watoto, mlango stadium yote inajaa, ajabu moja.
ya kabisa.
Wakati wa Munahmani alikuwa munini stadium
Hata 1976 kulikuwa na Challenge Cup, tafahamu timu ile hii Challenge Cup ilikuwa final ilichezwa Nairobi.
Na population wakati ule ilikuwa ndogo.
Wow. Crowd ile ikawa very successful, zile mechi zilichezwa hapa.
Mombasa.
Ilipofika semi final, crowd ile ikaanza kunipigia mimi kelele, final, final, final.
Kataka game ya
Watu walikuwa kina Ali Kawele, kina nani, kina nani, walikuwa na shangwe, waja na mabodi na nini.
champion.
Mimi nikamwambia Matiba, bwana, lete final hapa. Ananiambia wewe waweza kuni guarantee gate itapandisha, watakubali. Ananiambia wewe njoo uzungumze nao. Basi semi final moja akaja half time, mimi nikamjamlisha na crowd, nikamwambia sasa, huyu bwana yuko hapa na yuko tayari kuleta final, lakini mko tayari kulipa basi ngapi? Shilingi 7. Mko tayari kuliko 7? Kama mko tayari inukeni nyote. Wakainuka, stadium nzima inainuka. Anaambia basi final hapa, awambia final hapa. Akaenda Nairobi akatangaza, kutangaza wale Jaluo walipiga magari yake mawe, wamwambia wewe wapeleka Yanga Afrika kwa jamaa zao huko Mombasa. Basi kamobilize hapa, uwanja ukajaa mpaka watu wakaa kwenye uliona haya.
Kwenye track
Na bahati nzuri Luo Union wakachukua, kama wangefungwa wangemnyonga Matiba, akachukua.
ikachukua 2-1.
Unasikia bwana? Basi that is what part of my history.
Hata waleta timu ya wazungu wale West Bromwich, waikumbuka West Bromwich pia alimuileta Matiba, aliwaleta wakacheza Mombasa.
So,
Gossage 61, 61 Gossage
60, 65
Gossage
61
61 ilichezwa, 61
1961 Gossage ilichezwa hapa.
61 Gossage.
hapa kwa ilichezwa hapa Mombasa.
Haya, pia wakachukua Kenya.
Kenya, Uganda, Tanganyika na Zanzibar.
Kenya walichukua.
Na Zanzibar.
Timu nne.
Kenya
Ilikuwa timu nne tu hapa 61.
Ilikuwa Gossage.
Hapo sisi bado Hatujaingilia mpira, hatujaingilia administration.
Wakati wa Hagai goalkeeper.
Unaona, ilikuwa timu barabara, kina Peter Uronge,
Na Mombasa, uwanja wa Mombasa
Peter Uronge alikuwa
kila
ndio uwanja mkubwa kuliko za Nairobi ilikuwa wakati.
captain.
ilikuwa hakuna Nyayo, hakuna Kasarani, ilikuwa Dunham Road,
Na leo wako mbali na sisi hatuna timu yote, hatuna uwanja wote.
hiyo city. Wakacheza wa player wa Kenya walikuwa best na player wa Uganda walikuwa best.
Kina Elijah Lidonde.
Amrani wakati wa alicheza kule.
Amrani alicheza namba 4.
Amrani alicheza.
Nani?
Amrani alicheza. Amrani hiyo 61 alicheza Kenya team.
Amrani Shiba. Amrani Shiba alicheza.
Hata Ahmed Umar alikuwa reserve.
Alikuwa
Ushafahamu?
Reserve wa Peter Uronge.
Peter Uronge, tulikuwa na Madenge,
Kadenge, Munyalo, Elijah Lidonde,
Elijah.
Muhammad D namba 3 wa Nakuru.
Basi.
Uliweza wakati wako wewe ulikuwa bado pengine kijana, wakati wewe bado ulikuwa kijana pengine unasoma, ulishuhudia mipira ya iliyochezwa Sports Club wakati wa Coast na Al-Falah?
Mimi kwa hakika ilikuwa wajua, stadium ilijengwa 52,
Hukuona 57 ndio ilianza. Ilifunguliwa 57.
52, 53 ikafunguliwa, na ilifunguliwa na mgeni wa heshima wanamleta Stanley Matthews.
Okay. Okay.
Stanley.
Stanley Matthews mmemsikia? Alikuwa best player wa England,
Alikuja.
Kwa England.
aliletwa hapa akachezea timu inaitwa London Trip, timu ya Sports Club ilikuwa ya wazungu watupu against Mombasa Combine.
Ndio.
Ndio mechi ambayo ya kufungua uwanja.
Ya kwanza kufungua uwanja stadium.
Hiyo nilikwenda kuiona,
Okay.
hiyo nilikwenda na mzee wangu Allah yarhamu, alinichukua tukaingia Russia, kamwona anavyowakata Stanley Matthews, awakata kama watoto wadogo.
Kura zamani.
Mmoja alikuwa akiitwa Kombo, alikuwa akichezea Mwenge pia, full back left, yeye mtu wa kulaza, yeye alilaza mpira ukisha kote vidonda hapa, kila kilaza boembe. Kwa hiyo alikuwa 1952 53, ilikuwa bado mimi ni mechi za Mbaraki, mimi sikuenda, sikuona, ilikuwa bado mdogo sana, tafahamu, lakini naelezwa na wale walikuwa wakenda, tafahamu. Na kule kulikuwa timu ni tatu au nne, ilikuwa Luo Union, Faisal, Liverpool hakuna, haijale Liverpool 57, Liverpool hakuna, Falah
Oxford ilikuwa Oxford sio? Walikuwa Oxford.
alikuwa Oxford.
Liverpool.
Oxford hawa kina Kajo, hata Kajo alichezea Oxford, wakamchukua Faisal. Hata Oxford, Falah, Arab Team,
Coast Al-Falah. Arab team.
Arab team walikuwa
tafahamu, kina Nasr Dorana, kina Benjamin.
kina Bin Jabal. Kina Arab team Bin Jabal.
Timu ya Kenya that time, nusu ya timu ya Kenya kutoka Mombasa.
Atik yule Msomali Atik Ahmed Haji.
Somali, Mudu Wazimu, Mudu Wazimu.
Mudu
Watu walikuwa wakicheza.
Muda alicheza miaka mingi basi.
Mudu kwa kupepeta.
Wakata watu kanzu
Lakini si tunamwona muona Mudu anshakwisha
kwa chakwisha.
lakini pia alikuwa wae
Hata sisi tunamwona mwisho mwisho, hatukumwona
mwisho mwisho. Yeye alikuwa captain wa Harambee Stars.
Benjamin.
Huyu nani Mudu baadaye. Bin Jabal alikuwa mwanzo captain.
Benjamin alileta kikombe hapa na Gossage. Hii
Aliumia kutoka uwanjani Bin Jabal.
Gossage ni kampuni ya wazungu ya sabuni, ndio ile sponsor hiyo Go East Africa. Timu tatu, Kenya, Uganda na Zanzibar
Nne na Tanganyika. Zilikuwa 4 na Tanganyika.
na Tanganyika, tafahamu. Alafu kulikuwa na nani mchezaji wa Kenya Kajo alikwenda Challenge Cup Tanzania, aliotia wazimu kule mpaka wakatengeza leso zake.
Hassan Talika.
First time kuchezea Challenge Cup aitwa Gossage, walimchukua Kajo.
Yeye kaingia.
Saona bwana, historia ya mpira Mombasa kubwa sana, lakini ajabu kwa sasa hakuna tena players wala viongozi.
Sasa hata watu wanasahau kama kuna mpira wakati. Utafahamu? Picha ajabu moja, mimi nashangaa kwa nini hawa players ambao walikuwa wika, kuna Badiali, Ali Kadiri, Kadiri Fara, Ahmed Brek, Sungura, Mungwana, nani, wote hawa
Nani
Riziki
hakuna kocha aliwafanya wakawa players.
kweli,
Hawa wenyewe natural talent wakawa stars.
Mchara.
Wengine wakabahatika. Mahmud Muhammad maskini pia alikuwa goalkeeper. Mahmud Abbas alikuja baadaye.
ndio
Hawa wote walikuwa stars, watu wakija kuangalia wao. Utasikia kulikuwa na goalkeeper akiitwa Mwenye Hamisi,
Mwenye Hamisi
huyo pia alichezea Kenya. Wakati mmoja kulikuwa na Challenge Cup na yeye yuko jela,
Okay.
Waingereza walimtoa akacheza hiyo. Basi ile mechi kule Baraki, ile kiwanja kaita police ground, lakini si kiwanja cha polisi kile.
ile police ground lakini ndio ile
Shahara
Vile viwanja vilitolewa na Sara Ali bin Salim. Sara Ali bin Salim alipokuwa liwali hapa, aliwagawanyia Magoa kiwanja, akagawanyia Waarabu kiwanja Kiserani, akawagawanyia Thnashari, akawagawanyia Bohora, akawagawanyia Sport Club
Bohora
Magoa
na Magoa. Wale Magoa aliwapa, alikuwa na dem, alikuwa na mwanamke wa Kigoa, kwa mama moja akimpeleka mbio, akawapa ile kiwanja kubwa yao, unafahamu? Basi wale wakadevelop wale Thnashari sasa wanajenga majumba pale na Bohora.
uwanja wao, kila kitu, mpaka msikiti, kila kitu.
kila kitu.
Ile Serani bahati nzuri ilikuwa haijulikani mwenyewe nani. Sisi la Salim Zgama tulikwenda mpaka Land Office tunataka ku take over, lakini tulipokwenda Land Office ikaonekana ni kiwanja cha Arabu na trustee ni watoto waliwali sijui na nani ndio trustee, na wao ndio wanawacha kiwanja kikapotea. Unafahamu? Bahati ya Joho akaja akachukua kwa nguvu. Joho ndio alitia ukuta akafanya kila kitu, ndio sasa imehifadhika. Lakini sasa kufanywa maharusi, kufanywa nini, utaona.
Uwanja pia umebakia, alhamdulillah.
Basi sasa wala hiyo ndio historia ambayo mimi niko nayo. Kule Baraki kulikuwa na watu hakuna gate, hakuna fence, hakuna huko. Kulikuwa na watu na kisanduku, watu wanasimama waangalia mpira, yule azunguka watia senti, unafahamu? Hakuna kule wanacheza kile Mungwana anacheza kule Kembo.
Kembo kina Kembo
Kembo ndio alikuwa yeye hana yeye, ukimpa mpira atachenga pap, alafu sasa wa acheza mechi moja Wajaluo na Coast, yeye alikuwa akichezea Coast, tafahamu?
kiki kosti yeye alikuwa kosti
Refari akatoa penalty kwa Coast wapige, Jaluo akakataa, akakataa fujo kweli kweli, mpaka wale Coast wakasema haya bwana, toa nje ya box. Wajaluo akasema sawa, toa nje ya box, lakini asipige Kembo. Maneno gani?
awali
Walikuwa wakiogopewa faul faul ile. Basi wakati mambo mengi
Nilimwona Kaji apiga mpira kutoka katikati amfunga Kastana 65 nafikiri. Nilimwona Kaji apiga fauli pale katikati ya uwanja karibu na main stand huko, amfunga Kastana.
Albert Kasana
Faisal wafunga Liverpool siku 4-1.
Kajo
Ampiga fauli kutoka katikati mpaka na
alikuwa na gifted, wacha hivyo, anaweza kufunga goli from a very difficult position.
na
angal.
Yeye akishikia mpira hapo, basi yeye usimpe nafasi hapo, akipiga yeye basi goli hauoni au hata utapika.
Mimi nilimshikia goli mara ngapi?
Bila
Mimi shamfanya jeuri, ilikuwa Brazil na Faisal. Akaja na mpira, wajua mimi nilikuwa nikitumia tactic za ile 1 2 3. Ukishafanya 1 2 3 unaikava goli. Akapiga shoti kaitapika mimi. Kafahamu? Kitapika namwambia piga tena. Akipiga ukaja juu. Unaona? Lakini alikuwa kaja alikuwa na hedi.
Lakini skora Badiali alikuwa skora.
na haja
Badiali alijua positioning.
Bwana Badiali skora.
Badiali skora hakuna chama
tena polepole, kufunga polepole,
Alafu ana spirit, hataki kufungwa.
yadona tu ye
Wallahi ana spirit.
kwa sababu hodari yeye, hodari wake mimi namstadi,
on toes,
Badi.
alikuwa kijiposition mahali ambapo atapata mpira bila
na atoka nao kwa choki,
Bila alafu
awaghilibu maje
atoka nao kwa choki,
apenda hiyo. Apenda nao.
defenders, akighilibu defenders, defenders wakishtuka mpata mpira ashafunga. Manake
Badi alikuwa skora.
maana uyakimbia wapiga, maana yeye kinavyokimbia utasema huyu akimbia watapiga huyu.
uangalia goli yuko wapi.
Badi alikuwa akicheza hapo.
Badiali maskini
Wakati wako wewe kukuuliza tu swala, ulionaje yani uhusiano wa mpira hapa Mombasa na hii district nyingine kama Kwale, Malindi, za pwani?
Mombasa ilikuwa peke yake, hata tu
Alikuwa hakuna mpira tuseme watu wanaokwenda kule au
hakuna viwanja, hakuna mpira, hakuna viongozi, hakuna hata maboli.
yote inasababu Mombasa tu.
Nafahamu.